Kuhakikisha anadhoofisha kanisa. Na shetani hafanyi hivyo anavyofanya hivi hivi, no, anafanya kwa kuangalia kile kitu kimo ndani ya kanisa au ndani yako binafsi. Hicho ndicho kinachomfanya akazame kufanya hivyo anavyofanya. Kwa leo naomba nikwambie haya machache tu, alafu tuombe tukuache uendelee na huduma yako uliyopewa kwenye nafasi yako. Sikiliza, ulikuwa ni utakatifu, utakatifu mkubwa kwa Adam na Eva. Shetani aliangalia hicho ndani yake, ndivyo alivyoenda kwa kanisa hilo la bustani ya Eden. Hivyo ndivyo alivyofanya hapo jangwani wa mitume kwa leo. Kwani shetani, tukisoma sasa kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, utasoma mstari wa kwanza wewe mpaka ule wa 8 wewe. Sasa mimi nakusomea ule wa 9. Biblia inasema, basi ndipo shetani akamjibu Bwana kusema, je, hayo huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uyaguse hayo alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo yamo mikono yako katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani, sikiliza, basi Shetani akatoka mbele za uso Bwana. Sikiliza kwa makini. Ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kwamba palikuwepo na mtu mmoja Usi. Mmoja alikuwa mwelekevu, msikitivu, mwaminifu na mcha Mungu na aliyeachana na uovu. Sasa mambo hayo ndiyo ambayo shetani aliangalia ndani ya Ayubu ili afanyeje? Ili aharibu kile kitu kiko ndani ya Ayubu. Alijitahidi sana, alijitahidi sana, alijitahidi mno, alijitahidi mno. Yaani shetani hana kufuatilia mtu, anamfuatilia mpaka ahakikishe anaona mwisho wake ni upi, atafuatilia tu. Ndivyo alivyofuatilia kwa Ayubu. Mambo haya, uelekevu wa Ayubu, uaminifu wa Ayubu na uchamungu wake na kutokuwa na uovu wowote, hicho ndicho alifuatilia. Ukisoma Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba huyo shetani huzunguka huko na huko akitafuta mtu mmoja, sio watano, mtu mmoja ameze. Ndivyo alivyozunguka zunguka. Na ukisoma hapa anaulizwa shetani na Mungu, unatoka wapi? Anasema toka kuzunguka zunguka huko duniani. Kwa shetani anakuja analeta uchochezi. Ukisoma sura ya pili tafsiri, analeta uchochezi kwa Mungu, anachochea. Kwa hiyo anaangalia ni vipi ambavyo naweza nikapenya, ni mlango gani nitapitia, ni njia ipi nitapitia ili nihakikishe natekeleza maisha ya huyu mtu, awe mama awe baba. Kwa shetani anaweza akaangalia, una mafanikio makubwa, hulali njaa, mavazi unayo, biashara unayo, yaani wewe maisha yako yako safi kabisa, lakini shetani anatafuta ni njia ipi aweze kukupata sawa na mafanikio. Wewe kwako hakuna unachohitaji, kila kitu kwako kipo, lakini anaweza akakamata amani yako, anakukosesha amani. Anaweza akakamata ndoa, Yako ndoa, akakamata ndoa, yaani mke ukashangaa, huyu ndiye tulifunga naye ndoa, huyu ambaye tuliambiwa na askofu ya kwamba mtakuwa nayo wewe kwenye shida na matatizo, huyu ndio mke wangu, ndiyo yule. Ila shetani aliangalia nini ambacho ataweza kukuharibia maisha yako, au mume tu ulikuwa na mume mzuri, lakini anatafuta shetani. Mna amani sawa, mna furaha sawa, mna maisha mazuri sawa, anakamata kwa mmeo, anamvika roho ya chui, hashikiki mmeo. Maisha yenu yanakuwa yaliyo raruliwa raruliwa. Kwa kile kilichomo ndani yenu, ndani yako, kwa sababu shetani amekamata kwa mume kwa mke, kinadhoofika, unarudi chini. Kwa kanisa si hapa, kanisa si Koganya, kanisa si Tabora, kanisa popote lilipo, ukienda liko down, liko chini, viwango vya chini. Nini? Aliangalia shetani, ni wapi naweza nikapenya, ni wapi naweza nikapita ili nidhoofishe kanisa. Anakamata amani ya kanisa, ibaki kama hivyo liko kwenye malumbano. Wakati kanisa linalumbana, ndipo maendeleo ya kiroho yanashuka chini, na yakishuka chini, anajitahidi sasa kuziba mianya ambapo kanisa lingepitia. Ashukuriwe Yesu ambaye anatupa mafunuo haya, hata kama ni kwa malapulapu, lakini tutapeleka ujumbe na kanisa lipone. Lisipopona hatuna hatia nalo. Upone mama, upone baba, upone kaka, ndoa yako umeharibu mwenyewe ulipomwachana shetani mwanya. Tumishi mwenzangu, ulimwachia shetani mwanya. Mwingine mnaweza mkawa vizuri, mnaweza kivizuri, mnaweza mkawa vizuri katika ndoa yenu, akakamata watoto, watoto, watoto. Sasa ukisoma habari za Ayubu hii sura ya kwanza, shetani akaja akachochea, akachochea, akachochea. Alipochochea, ashukuriwe Mungu, Biblia inasema kwamba alinyang'anywa vyote, hakuachiwa chochote, hakuachiwa chochote, iwe watoto, mali yoyote, hata kandama kambuzi, hata yai la kuku alinyang'anywa na shetani, na watoto nao wakateketea. Lakini Ayubu alichokuwa anakifanya, alikuwa anamcha Mungu, haachi kutoa sadaka. Wakati watoto wake wanaenda kufanya ibada, birthday inaita kila taka, tofauti na vile kanisa la leo tumejisahau kutoa sadaka. Ulishawahi kuona sehemu mpaka wanaweka na kikapu cha sadaka za chechi? Afadhali yenu mna hela hata za Kenya. Lakini unafika mahali unakuta mpaka mtu anatoa sadaka, anakaa kwenye kikapu, anasubiri nini? Chenji arudishiwe. Ayubu aliliona hilo. Kwenye shida na matatizo, Ayubu kwenye utoaji alikuwa vizuri. Alimtolea Mungu bila machozi, alimtolea Mungu kwa furaha ile sadaka, ili alijua kule mbele yake kuna faida, na hii ndiyo ilimsaidia wakati wa mateso yake. Kanisani sasa hivi ukienda ukiangalia vikapu vya sadaka unakuta kuna Ali Hassan Mwinyi Shehe 200 200. Siku moja mimi Mungu akanikomesha nikiwa Shinyanga na mkutano, siku ya mwisho jioni sadaka, nikaangalia mfukoni sina. Aha, bahati nzuri kwangu, lakini kwa Mungu sio nzuri. Nikaona nina 200 mfukoni, nikasema hii ndio namtolea Mungu, nikafurahi. Nikaenda na kwenye kikapu cha sadaka natoa mpaka napiga na magoti kama mwanaume, kama mwanamke, nikatoa sadaka 200. Kesho yake asubuhi nilikuwa najiandaa kwenda Old Shinyanga, mama mchungaji askofu anajua. Asubuhi sana alfajiri nafunga funga mizigo, akaja bibi mmoja, mkwe wa yule mchungaji Akanisalimia Kisukuma. Aliponisalimia akasema, mchungaji, mimi sijalala leo mtumishi wangu nini? Yaani Mungu amenisumbua usiku kucha, nina mzigo wako. Nikajua hakuna kingine, ana pesa yangu njiani ninakokwenda takunywa soda, taishi maisha mazuri mpaka nikafike. Akasema, mchungaji, naomba uchukue mzigo huu, maana Mungu amenisumbua usiku kucha. Akanyosha mkono wake, nikapokea. Unajua ilikuwa nini? Ilikuwa ni shilingi 200 ile ya Sheikh Abedi Amani Karume. Mungu akalikomesha ujinga wangu. Ile ile niliyotoa, ile ile akanirudishia kesho yake asubuhi. Wana wa Mungu, shetani amekamata kwenye uchumi. Shetani amekamata kwenye uchumi, ndio maana kanisa linakuwa hivi. Shetani amekamata kwenye utoaji, ndio maana kanisa linakuwa hivi. Kwa nini? Anajua kanisa likiwa watoaji nitapigwa sana kwenye mikutano na ujenzi na mambo mengine yanayohusu fedha. Ayubu alimtolea Mungu. Ayubu alisimama na Mungu. Biblia inasema katika mambo hayo yote, mstari wa mwisho 22, Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Amefilisiwa kila kitu, lakini bado hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Akasimama imara. Nasogea sura ya pili, mstari wa 3, mstari Bwana akamwambia Shetani, mstari wa 3, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Ulinichochea. Umesikia neno hili? Ndio kazi ya shetani kuchochea ili aharibu wa kanisa. Kazi ya shetani ni kuchochea ili aharibu madhabahu. Kazi ya shetani ni kuchochea ili aharibu waimbaji. Sasa kwa nini Mungu anamruhusu shetani kafanye lolote kafanye? Aliangalia ndani ya Ayubu ya kwamba hata shetani ananichochea na lolote atakalolifanya Ayubu hatamuweza. Je, shetani aruhusiwe kwako leo? Je, tumwache Mungu aruhusu? Ayubu, Biblia inasema kwamba shetani alienda kumchochea. Akasema kama mali zake zote umemaliza, kila kitu hakipo, watoto wake hawapo, mmebaki wewe na mkeo, na kweli bado anaandamana na kushikamana na wewe ngozi kwa ngozi na mfupa kwa mfupa. Mungu akamwambia akafanye. Alipoenda kwa Ayubu, shetani alichokifanya akakimbilia mateso mabaya, majipu. Biblia kwamba akampiga, mstari wa 7 sura ya pili, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya. Hapa ni mfano tu, huu ni mfano tu, ni mfano tu, ili ujumbe ikiwezekana Roho Mtakatifu atumie hata na hivi mifano upokee. Ayubu akapigwa sasa kwa majipu. Biblia inasema majipu mabaya, sio yale mama, majipu mabaya kuanzia wayo mpaka utosi. Ayubu akapigwa kwa majipu. Alichokifanya Ayubu, alitambaa akaenda kwenye majivu ili majivu yamsaidia anapojipaka yale magadi yamsaidia kujikuna. Maana mkewe ilifika mahali kama huyu mama ndege alivyokuwa anatoa mfano, akamwambia bado washikamana na uelekeo na utimilifu wako, kufuru Mungu ukafe. Wengine nasema kwamba alipowaona wale marafiki, alipokuwa anamwambia vile walikuwa hawajafika. Soma vizuri, wale marafiki zake watatu, mkufuru Mungu ukafe. Ayubu anasema hivi, wewe mbona unasema kama mwanamke mpumbavu hivi? Mungu atupe neema tu mkononi mwetu, mkononi mwake tusipate na mabaya katika mambo hayo yote. Mstari wa 10, Adamu hakumkosea Mungu, hakumtamkia Mungu kwa upumbavu, hakumtenda Mungu dhambi kwa kinywa chake. Mkewe akajaliwa, Ndoa. Angalia ndoa yako baba, angalia ndoa yako mama. Atapitia shetani kwa mkeo, mwe waombaji, maombi yasiyo kawaida. Atapitia kwa mume, akapitia kwa mkeo. Hao wasomi wa theology, hao wa daktari wanakuambia mke huyu alipomwacha akaenda zake, akaugua na ugonjwa wa kiharusi. Kwa Ayubu akabaki peke yake na majibu yake na majibu pia yake na mateso yake na majaribu mazito, akabaki nayo. Akabaki. Ayubu hakumkosea Mungu, ijapokuwa ndoa imeingiliwa na shetani, hawasemeshani, hawasemeshani. Ikafika mahali mkewe anamwacha, akaachwa Ayubu. Ndugu zangu, ndoa za leo, hey, hey. Wapo watunzi wa vitabu, someni vitabu vyao, utatamani korobosa, utatamani ardhi ipasuke, ujifukie chini kwa jinsi ndoa ilivyodoana, kwa jinsi ndoa ilivyo nini, ilivyo karibu na jehanamu. Karibu ndoa hiyo, ndoa tena ni ya watakatifu, na wao wanasema walienda mbinguni, lakini hakulaliki. Ndoa zinatisha, ndoa zinatisha. Nini? Shetani aliangalia uchumi wenu ni mzuri, akaingilia kwenye ndoa. Usipokuwa waangalifu, shida yaweza ikalipata kanisa. Nasema kwa uchungu kabisa hivi, nasema kwa uchungu. Ukiangalia kanisa lilivyo, ukiangalia kanisa lilivyo, tumetembea namna hiyo, mnatembea kanisa. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu hapa, mhubiri anatembea, anaona si Marekani, si wapi, kanisa kama kanisa lilipo nini, adui aliingilia kati. Kanisa lilipoweka mwanya, lilipoacha maombi, likabaki hivyo ilivyo. Naongea na wewe mama, naongea na wewe baba, naongea na wewe ndugu, uwe makini sana, uwe makini mno. Na wewe unanisikia huko kwa mtandao, iweni makini. Kazi ya shetani ni kuchochea. Anachochea wachungaji, anachochea maaskofu wakuu ili ahakikishe kanisa linadhoofika apate mwanya. Wakati Yesu anakaribia kuja, ndipo ambapo sasa kunakuwa na hivyo unavyoona watu wawili hawapatani tena, watu hawana msamaha tena, watu hawana rehema tena, watu wanatengana wakati Yesu anakaribia. Na ndipo shetani anakazana ili angalau ajipatie mateka. Lakini ashukuriwe Yesu, nasimama mbele yako mchana wa leo kukutahadharisha unayenisikia popote, unayenitazama popote, unayeniangalia popote, nataka nikutahadharishe, tusipokuwa na maombi, shetani atabaki kwa mchochezi. Alichochea kwa Ayubu, akachochea na kwa mitume, anachochea hata leo. Inavyotakiwa kanisa ni kukaa makini na kwa uangalifu sana katika hasa maombi, kwa jambo lolote lile ambalo Mungu kanisa anataka lifanye. Isipofanya, shetani anapata mwanya. Akipata mwanya hajiachii hivi. Ulishawahi kumwona kuku ambaye ametoka kwenye mayai akagaragara kwenye mavumbi? Akitoka kwenye vumbi wanajikung'uta vumbi lile linapiga mahali pale. Hivyo ndivyo shetani akizama kwenye ndoa yako anaweza akaweka mavumbi kwenye ndoa yako. Hivyo ndivyo alivyo shetani akizama kwenye huduma yako anaweza akaleta vumbi kwenye huduma yako, ukabaki na mazoea, ukaimba tu kwa kuimba, lakini ni kwa akili zako. Ukaimba tu ukasema mimi ndiye, nisipokuwa mimi basi haiwezi kuendelea kwa. Hiyo ni vumbi la shetani. Shetani ameona kukungutia mavumbi Na ili uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo mchana wa leo ni kuombea kwamba ubadilike. Maisha yako sio hayo unaoishi. No, no, no. Hukuwa hivyo, wewe ni mashahidi. Hukuwa hivyo mwanzoni, hukutumika hivyo mwanzoni. Hapa kanisani uligeuza kwa nyumbani kwako, lakini leo hatukuoni kanisani. Kwa nini umeacha? Shetani alipenyeza, alipojipenyeza akakuacha hivyo ulivyo. Kwa watoto wako. Kwa sababu hii kinachotakiwa leo, acha tumrudie Mungu, acha tumwambie Mungu, Baba tusaidie hivi tulivyo, tutoke katika hali hii tulionayo. Anasema nitakurudisha Ayubu. Ukisoma sura ya 42 inasema Mungu akamrudisha maradufu. Alipomrudisha maradufu, Ayubu akawa na maisha ya utajiri, Ayubu akawa na watoto wazuri, Ayubu akawa na maisha mema. Ndugu zake wakamwijia wote, waliombeza wote wakaja, waliona hafai wote wakaja, walimwona maskini wote wakaja. Nami naomba mchana wa leo Mungu arudishe biashara yako, Mungu arudishe maisha yako, Mungu alete amani ya ndoa yako, Mungu arudishe watoto wako waliokuacha, Mungu arudishe kile ambacho kimepotea. Mungu wa milele na milele akukumbuke jioni ya leo. Ikarabobosa kirababasaka. Yesu uliyenituma Sirari, Yesu uliyenituma Mara, Bwana, tumeuleta ujumbe, na kama tumeuleta ujumbe, wapokee watu hawa wapone. Wewe ndio unawajua, hata kuleta ujumbe wewe ndiye ambaye unawajua. No, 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 no. Sio sisi, ni wewe, ni wewe Mungu ambaye unatufanya hata tuwe kama watu waliochanganyikiwa. Karabosaka karapapapapapa. Ninamuomba Bwana wa majeshi kwa tabu hizi tulizo nazo, kama hatuna makao, Bwana atende jambo kwa ajili ya maisha yako. Bwana hataacha kufanya, Bwana hataacha kutenda, lazima atatenda. Mungu atatenda, neno lake halirudi bure. Hivi unavyoliona limekuja, lina makusudi kwa ajili yako, lina makusudi kwa ajili ya maisha yako, lina makusudi kwa ajili ya watoto wako, lina makusudi kwa ajili ya biashara yako, lina makusudi kabisa. Mungu amelituma neno, amelituma neno kwa ajili yako na wala sio kwa mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Naomba tusimame. Shetani mchochezi. Shetani ni mchochezi. Biblia inasema Mungu akamwambia Shetani, ili mstari wa 8 sura ya pili, ingawa ulinichochea. Hilo neno ni kuachia. Hilo neno la kuachia. Mungu anamwambia ingawa ulinichochea, usizubae. Kasome mwenyewe sura ya kwanza na ya pili la Shetani ni mchochezi. Naomba chorus ya kuabudu, tumuombe Mungu. Chorus hii inaendelea. Unayesema nikaombe na mtumishi wa Mungu, maana shetani amechochea maisha yako. Utakuja mbele tutaomba. Utasogea mbele tutaomba wote. Uliye tayari. Barikiwe sana baba. Karibu na Mungu akubariki. Yule aliye tayari kuomba leo. Asante sana. Kama uko kwingine,
Sijaona kama wewe,
barikiwe baba. Barikiwe baba. Wale wanaosema niombe na mtumishi wangu, tuombe na mtumishi wa Mungu, ndio tuombe Mungu. Mwana wa Mungu, shetani mchochezi.
Yako Baba uliyeniokoa, niko chini ya miguu yako, ninaomba msaada wako. Shetani atachochea juu ya maisha yangu mbele zako, e Mungu. Najua neno moja, Mungu wangu utanishindia na utamkemea shetani, na utamkemea shetani, hatafanikiwa juu ya maisha yangu, iwe ni kihuduma, shetani hatafanikiwa, bali ee Mungu, wewe ni mshindi ndani yangu. Baba yangu na Mungu wangu, nitie nguvu Baba, nitie nguvu Baba, nipe kushinda kwa kunishindia, kwa kunishindia. Nami ninajua kila mahali ambapo shetani alijaribu kuharibu, hataweza tena, hataweza tena. Mungu wangu na Bwana wangu, nasonga mbele sasa katika utumishi ulioweka ndani yangu. Ninakushukuru Mungu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtamkie Mungu maneno ndani ya moyo wako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mmoja amwambie Mungu, funika macho watoto. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu mwenye uweza, Yesu mwenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu, Yesu wa utukufu, katika jina